Shoga yangu, unajua hapa pananiwasha.
Eh, na wewe uishiwi maneno.
Sasa
Bicha lenyewe lina miumba kwanza, yani kwanza kalaa tupu, yani kushika minywele inanasa.
We mama umenuia. Mbona mchana kama ugomvi shoga yangu? Mimi nisikwambie kama naumia. Eh? Unaniumiza mwezio.
Tuliza komeo lako hapo. Bicha lenyewe lina miumba kama nini? Unashindwa kununua hata shampoo ya buku kweli wewe dadangu?
Labda ni kwa sababu tu ya majuba yale ninayovaa mwezio. Si unajua sikai kichwa wazi. Yangu subiri. Hivi unajua mwezio nina majanga.
Yapi tena?
Unamjua Noeli?
Noeli yupi?
Noeli huyu huyu hapa mtaani kwetu, mtaa pili hapo.
Yule ambao mama yake amefanyia upasuaji.
Swadakta. Mwezio nimekuwa nikimfuatilia Noeli muda mrefu. Yaani ninavyosema muda mrefu sio masiara. Lakini yule kaka amekuwa haelewi ninachokihitaji. Anielewi sijui ya radhi. Yuko ni kunikwepa huku kule huku kule mpaka nakata tamaa. Yaani nimechoka hadi kumfuatilia kwenyewe.
Kwa hiyo inamaanisha unampenda
sana shoga yangu. Hata sijui nifanyeje.
Makubwa. Ushawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia na wala hajui, lakini namuoneshea vitendo.
Hapo ndo unafeli naye. Hasa wewe mtu hujamwambia. Alafu nasema kwamba bila bila. Hivi kweli inaingia akilini?
Da.
Mimi nilichokuwa nakushauri dadangu, nilikuwa nahitaji umtafute, kaa naye chini, ongea naye, zeni ndio unifuate nikupe ushauri.
Kama ni maji ndugu yangu yako hapa. Maji ya shingo mdogo wangu Enjo. Unanielewa Enjo? Kwa sababu unamfuatilia mtu asiyeelewa unachokihitaji. Eh? Yaani mimi nimekata tamaa mpaka nimekata tamaa tena. Yaani sielewi, nabaki na vurugwa, nachanganyikiwa, kila ninachokifanya yule kaka ni mzito kuelewa kwamba mimi nahitaji nini. Haelewi chochote.
Alafu kingine sikia nikwambie. Tulie za basi kwa moyo wako hapo. Yaani shogangu, unajua nini? Kitu kizuri siku zote huwaga kipatikani kwa urahisi. Unanielewa hapo?
Basi sawa, basi nifumue haraka haraka nimwahi msusi.
Kwa hiyo ninachokuomba kaza. Yaani kama Mungu kakuandikia kitakuwa cha kwako, lazima kiwe cha kwako tu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Halo.
Halo dadangu.
Habari mdogo wangu.
Na nashukuru Mungu za kwako dadangu.
Mimi naendelea vizuri. Vipi familia hapo nyumbani?
Nashukuru Mungu familia inaendelea vizuri, wana amani na furaha tele.
Alafu jana nimekupigia simu hujarespondi simu.
Ni kweli dadangu, nimejaribu ila kuna muda ambao unanipigia simu kweli ilikuwa imeisha chaji, maana umeme kidogo hapa nyumbani ulikuwa umesumbua. Ila sasa dada,
Niambie mdogo wangu.
Kuna changamoto kidogo hapa imeingilia. Nilikuwa naomba msaada unitumie japo hata pesa za matumizi, maana sisi hapa tumeishiwa pesa.
Wewe mmeishiwa pesa?
Ndiye dadangu.
Mdogo wangu na matumizi, I say, wewe juzi si nimekutumia uliniomba kwanza 50,000 nikakurushia.
Sasa dada. Kuna mambo kidogo hapa yalikuwa yameingiliana, ndio maana unaona kama hela hujaelewa leo imetumika vipi. Lile gari la shuleni kwa watoto. Kuna changamoto kidogo ambayo iliingiliana, lakini sasa kilichokifanya wakasema sisi wazazi wote tukaitwa kwenda kulifanyia mpango, na maana wote tulichangishwa pale shuleni. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa nimetoa hizo pesa za pale kwenye hilo gari shuleni.
Wewe bwana mdogo wewe. 50,000 nimekutumia, nikaja nikakutumia ile pale nimekuingizia 500,000. Yote mmemaliza. Hapo shule mmetoa kiasi gani?
Hamna kule hela nyingi kwa sababu si unajua tena, kwa sababu hapa nyumbani naona si umeme nao si ulikuwa umeifanya si changamoto gani. Kwa hiyo nikamuita fundi amekuja hapa nikalisimamia. Yaani na solve mambo yote hapa hapa nyumbani dadangu, hata usijali. Sasa hivi watoto wanaenda kwa nani, kwa gari, wanarudi kwa gari, na mazingira hapa nyumbani yani hapana, ni mazuri. Alafu wamekumisi.
Hey. Okay, na vipi hawajarudi bado?
Eh, sasa hivi wametoka wameenda shule. Usijali dadangu.
Okay, sawa. Sasa fanya hivi.
Ndio.
Na kutumia hapo, lakini sasa hii nao kutumia, naomba ununue na vitu vya ndani pia uongeze ambavyo nimeshaenda kutumia 1,500,000, sawa?
Eh, ndio dadangu.
Hii 1,500,000 hii nikikuwekea mdogo wangu, tumia hela vizuri, si unajua eh?
Eh, usijali. Hata hapa kwenye friji nitajaza vitu hiyo, usijali. Kwa friji lazima nijaze.
Eh, nataka uwe na matumizi mazuri kidogo, si unajua, na watoto naomba wale washibe. Yaani hamna kitu ambacho nitafurahi kama watoto yaani watreat vizuri, hakikisha wamekula vizuri na maziwa usisahau maziwa, kila asubuhi wape maziwa, sawa mdogo wangu?
Ah, usijali dadangu. Kwenye hilo hata usijali. Ah, kwa vidumu vyote nitajaza maziwa, kuku, nitaweka vizuri pale.
Wewe vituko wewe mdogo wangu wewe, hujaacha tu.
Hamna dadangu, usijali. Asante.
Haya usijali, utawapa hai na wakirudi naomba unitumie ripoti zao za shule, alafu pia utanipa niongee nao.
Haya, sawa. Kazi njema dadangu.
Haya.
Sogea bana, wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe? Kwani mimi shida yangu salamu? Poa, sikiza mwanangu nikuelekeze. Sawa. Unajua yani wewe, yani katika mademu wa kitaicha hapa chote yani. Yaani hakuna demu kali kama wewe yani. Yaani wewe ndio demu kali hapa mtaa mzima. Sawa?
Mimi sitaki hata matatizo na wewe.
Matatizo gani sasa? Unajua nikwambie kitu mshikaji wangu, ujue sio kama hivyo yani. Tulia basi. Usiogope sawa? Yaani mimi sikufichi mwanangu. Yaani mimi katika yani umeona hata mimi hivi hapa ndio vitu vyangu. Yaani katika mademu wote wa mtaani mimi wewe ndo nakukubali yani. Sawa. Sema nini mimi sasa hivi na kidemu changu. Sema kidemu chenyewe jau kinoma yani. Hata mzigo wenyewe akinipa yani kila siku mara kimeingia hapa chenga kibao. Sawa. Sasa sikia. Mimi hapa nakuelewa sana wewe. Siku yoyote nikikutongoza yani nitakuwa unielewe. Sawa? Yaani muda wote nikikuhitaji yani mimi nakufuata, sawa?
Unajua mimi nakujua sana. Wewe ni mkorofi sana. Kwa nini lakini? Ushasema una kidemu chako. Basi nilinacho mimi wa nini niache?
Oya, nacho. Kwani hicho kinakuhusu nini? Mimi sina kuelekeza wewe hapo. Wewe vipi wewe?
Lakini wewe mbabe sana. Mbabe sana rafiki yangu.
Mimi sio mbabe bana. Mimi fresh tu mbona nikishakuwa na wewe kila kitu fresh. Sawa, umenielewa? Umenielewa? Eh, hivyo sasa zingatia maelezo. Yaani sheria ni hii. Jibu basi ndo nini sasa? Sheria ni hii.
Wow, mmependeza. Mambo?
Poa.
Ah, samahani dadangu.
Wakati muda fulani hivi nimepita nimewaona mmekaa hapa. Sasa hivi narudi nimewakuta mmetulia hapo hapo mnakula vitu vyenu. Samahani kama mtojali. Naweza nikapata wala hata dakika moja kuongea naye dadangu. Yes, nakuomba mama moja. Yes, salam. Ndio. Nimetoka mara moja. Au usijali, ila muda sio mrefu nadhani nitakupigia, usijali. Okay, sawa. Samahani dadangu. Naweza nikapata muda wala hata dakika 0 nikaongea na wewe?
Kama unavyotuona, nipo na rafiki yangu.
Basi jali. Kama utojali. Naweza nikapata namba zako hata baadaye tukapiga story.
Sawa.
Sawa, usijali.
Maana Penina ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Amenisaidia kaka nilivyokuwa naumwa hela ya matibabu. Na mpaka sasa unavyoniona niko mzima, nimepona. Sasa kama atang'ang'ania kuoa mwanamke wake sikujua, hapa kwangu nisimuone, akatafute maisha yake huko mbele.
Sawa dada, mimi nimekusikia, nimekuelewa.
Sawa.
Mjomba.
Naam. Ila mjomba, hivi kwa nini kila siku mnamuongelea Penina Penina? Kwa nini hata siku mara moja hamkai mkamuongelea? Mimi nampenda Siku, simpendi Penina.
Mjomba, Penina ndio mwanamke anayekufaa wewe katika maisha haya. Siku sio mwanamke, ni takataka hii. Hata mimi niko pamoja na dadangu, mwanamke ni Penina. Kwa kuwa Penina ameweza kumsaidia mama yako, na hata mimi nimeuza lile eneo kwa niaba ya kumhudumia mama yako, lakini kabla sijaleta zile fedha, Penina ameweza kumsaidia mama yako.
Yule ndio mwanamke mwanangu Penina. Tatizo tu hujui. Halafu asiyesikia wazazi kama alivyosema mjomba wako huwa atavunjika guu.
Mjomba, Penina ndio mwanamke ndani ya mji huu. Kwa dadangu nataka afike Penina, sio takataka yako ile. Sijui Siku si nini, takataka. Hapana kuja hapo kwenye huu mji. Sawa mjomba? Mjomba, tambua asiyosikia la mkuu huvunjika mguu mjomba.
Sawa mjomba, nitalifanyia kazi.
Mjomba. Mjomba. Jeuri mjomba. Umekuwa siku hizi eh?
Sikujua kama kampalimbwata huyu mtoto.
Dada, umeona mwanawe? Sasa wewe na mimi tutakuwa pamoja ili swala hili na hakikisha hakutakuwa na Siku wala Sikuzani. Sawa dada?
Kaka sikia.
Mtoto kwa mama huaga akui. Hata siku hii mtoto kwa mamake huaga akui. Aking'ang'ania huyo siku wake tutamtenga. Tutamtenga atakalolipata huko huko kwa huyo sikujua wake.
Na ni kweli. Alafu dada, nikwambie kitu. Yule ndo mwanamke
Penina.
Penina. Dada, hivi karibuni nilikuwa mitaa kati hapo njiani. Penina amenigawa shilingi 10,000. Dada, huyu ndo mwanamke. Dada.
Kaka, mwanamke ana roho nzuri. Nimepona sasa hivi, niko mzima. Anang'ang'ania sikujua. Hivi anakiri kweli mjomba wako? Si kampa nini limbwata sijui? Huyo sikujua.
Sasa dada, nitafanya kila njia, ujanja wangu wote. Hapa asingie siku.
Kweli kabisa.
Hapa ataingia Penina.
Kabisa.
Sawa dada?
Nitafurahi kaka.
Sasa huyu mjomba huyu mwacha ajifanye jeuri.
Atanitambua kama mimi ndo mamake.
Si kitu.
Penina. Poa, Penina. Vipi? Mambo.
Poa, vipi? Noel, mambo.
Safi, kwema.
Ah, uko safi. Sasa shoga yangu, nilikuwa naomba unisindikize sokoni.
Hapo Penina, unajua unaboa eh? Yaani muda ambao niko na bebi wangu, unao ndio muda wa kusindikiza sokoni.
Bwana, nilikuwa nakuomba. Unajua yeye hapa mtaani ndio best wangu mkubwa sana. Eh?
Najua. Halafu pochi kali kama hiyo sokoni kweli?
Bwana, nisindikize basi rafiki yangu. Eh? Twende basi.
Ah. Sawa. Kwa kuwa ni wewe nitakusindikiza. Noeli kipenzi changu.
Ndio.
Ngoja nimsindikize best yangu. Sasa baadaye tutawasiliana.
Chela. Chela, ni mimi Zawadi kipenzi chako.
Samahani dadangu. Nahisi utakuwa umenifananisha.
Ina maana Chela umenisahau? Mimi ni Zawadi, umeniacha kijijini nikiwa ni mjamzito. Ina maana hukufurahi kupata mtoto, hukufurahi kuitwa baba.
Dadangu, tafadhali. Sijawahi kuitwa Chela na siitwi Chela. Mimi naitwa Michael. Sawa, tafadhali. Nahisi kabisa utakuwa umenifananisha. Hilo jina silijui wala silifahamu. Okay?
Chela. Chela, usinifanyie hivyo Chela.
Michael, lakini mtu hawezi kutoka huko alikotoka akakufuata wewe direct. Wewe ndo Chela?
Baby. Hivi tangia unafahamiana na mimi, ushawahi kunisikia hata siku moja mimi naitwa Chela? Hebu angalia hali aliyokuwa nayo.
Na ndio maana naanza kuwapatikia watu. Sijai kuitwa Chela baby. Achana naye na matatizo yake. Ama anataka kutubebesha sisi wa mzigo aliobeba.
Chela. Chela jamani, Chela.
Dadangu, naona kabisa wewe umejifananisha. Hebu mpelekee mwenye mzigo wake, mimi niko na mtu wangu. Okay?
Chela. Chela, usinifanyie hivyo Chela. Chela.